Kampuni ya kisheria ya kimataifa ya Amsterdam and Partners LLP imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia taarifa zilizoibuka na kuenea kwa kasi sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania, zikidai kwamba kuna mpango wa kumwekea sumu Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yupo kizuizini akishtakiwa kwa kosa la uhaini. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa ilijitokeza haraka sana na kukanusha madai hayo, huku ikipinga ama ikijitenga kuhusika na mambo hayo. Kampuni hiyo ya kisheria ya kimataifa pia imeitaka jumuiya ya kimataifa kusitisha misaada kwa serikali ya Tanzania. Nitakwenda kunukuu kwa kina taarifa hii kwa vyombo vya habari kutoka kwa kampuni hiyo ya kisheria ya kimataifa ya Amsterdam and Partners LLP, kisha nitakupeleka moja kwa moja doti kwa doti ukatazame majibu ya haraka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu madai hayo yaliyodai kuwa kuna mpango wa kumpa sumu Tundu Antipas Lissu. Taarifa ya Julai 3, 2025 kwa vyombo vya habari. Amsterdam and Partners LLP imeitaka jumuiya ya kimataifa kusitisha misaada kwa serikali ya Tanzania kufuatia taarifa zilizoibuka za jaribio la kumuua kwa sumu kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu. London, Julai 2025. Kampuni ya sheria ya kimataifa ya Amsterdam and Partners LLP ambayo inawakilisha chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu imeshtushwa na taarifa za kuaminika zinazodai kuwepo kwa jaribio la kumuua kwa sumu Bwana Lissu wakati akiwa kizuizini. Taarifa hiyo iliyotolewa kwa mara ya kwanza na viongozi wa Chadema inaashiria ongezeko la vitisho dhidi ya viongozi wa upinzani chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Robert Amsterdam, mwanzilishi na mshirika mkuu wa Amsterdam and Partners LLP, amesema shambulio hili dhidi ya mteja wangu si tukio la pekee bali ni sehemu ya kampeni pana ya kuwaangamiza wapinzani wa kisiasa nchini Tanzania. Kuanzia kwa mashtaka ya uongo ya uhaini, kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, kunyimwa haki ya kupata msaada wa kisheria, hadi kuwahangaisha wafuasi wa upinzani na hata wanaharakati wa kimataifa, serikali ya Tanzania imevunja misingi yote ya uongozi wa kidemokrasia. Chadema tayari imekuwa ikionya kuhusu ukandamizaji wa makusudi, huku wanachama wake wengi wakitekwa, kushikiliwa au kunyanyaswa katika miezi ya hivi karibuni. Jaribio la hivi karibuni la kumpa sumu Tundu Lissu linaongeza ushahidi wa dhuluma zinazoendelea kufanyika kwa sababu za kisiasa. Kwa kuzingatia hali hii, Amsterdam and Partners LLP inazitaka nchi na taasisi zote zinazotoa msaada wa bajeti kwa serikali ya Tanzania kusitisha mara moja misaada hiyo hadi pale kutakapofanyika uchunguzi huru na hatua madhubuti za mageuzi kuchukuliwa. Rais Samia anapaswa kuona haya kwa kinachoendelea, ameongeza Bwana Amsterdam, akibainisha kuwa tunawasiliana moja kwa moja na serikali mbalimbali zinazotoa misaada katika siku chache zijazo ili kuhimiza kusitishwa kwa msaada huo. Hakuna serikali inayopaswa kufadhili ukatili wa dola dhidi ya wapinzani wa kidemokrasia. Bwana Lissu ambaye ni mwanasheria na mtetezi wa haki za binadamu aliyenusurika jaribio la kuuawa kwa kupigwa risasi mara 16 mwaka 2017. Alikamatwa mwezi Aprili 2025 na bado yuko kizuizini kwa mashtaka ya uhaini ambayo yameelezwa kuwa ya kisiasa. Amsterdam and Partners LLP tayari imewasilisha ombi kwa kikundi kazi cha Umoja wa Mataifa kuhusu kuwekwa kinyume cha sheria kulaani kizuizi hicho. Jaribio hili la hivi karibuni la kumpa sumu Linaongeza sura mpya ya kutisha katika hali ya kizuizini kwake. Amsterdam and Partners LLP ni kampuni ya kisheria ya kimataifa yenye ofisi Washington DC na London, ikijikita katika utetezi wa kisiasa na haki za binadamu. Kwa maelezo zaidi tembelea www.amsterdamandpartners.com. Kwa maswali ya vyombo vya habari tafadhali wasiliana kupitia contact@amsterdamandpartners.com. Hii ndio imekuwa taarifa kutoka kwa kampuni ya Amsterdam and Partners LLP kwa vyombo vya habari kufuatia taarifa zilizoibuka siku za hivi karibuni zilizodai ya kwamba kunao mpango wa kumwekea sumu Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Kwingineko, serikali ya Tanzania imekanusha madai ya kupanga kumpa sumu Tundu Lissu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha vikali tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa zinaihusisha yenyewe na kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu katika mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa huyo. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa Julai 3 mwaka wa 2025 na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, serikali imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa hizo, ikisisitiza kuwa hazina ukweli wowote. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amefafanua kuwa Tundu Antipas Lissu ambaye anatajwa na wanaharakati hao nje ya nchi na pia katika taarifa ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani. Mbali na mashtaka ya uchochezi, Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini ambalo halina dhamana, na kama akikutwa na hatia adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Taarifa ya msingi inasema kuwa Lissu anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa mahakamani. Serikali imesisitiza kuwa haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Imetaja taarifa hizo kuwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na kwamba mamlaka zimeanza kuchukua hatua kali dhidi ya waliohusika na kuchapisha na kusambaza uongo huo. Kauli hii ya serikali inakuja kufuatia taarifa iliyotolewa na chama kikuu cha upinzani Chadema ikidai kupokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa kiongozi wao Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho ana mpango wa kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo ya Chadema iliyotiwa saini na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi, ilitaja vyanzo mbalimbali ikiwemo ujumbe wa David McAllister, mmoja wa viongozi waandamizi wa bunge la Ulaya, aliyedai kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Chadema imedai kuwa tukio hili ni jambo la kupuuza hasa tukikumbuka Chadema imedai kuwa tukio hili si jambo la kupuuza hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, na kuonya kuwa taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kutochukuliwa hatua yoyote. Kufuatia madai hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilizitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuchukua hatua za haraka, huru na za kina kuchunguza madai hayo. Waliitaka serikali pia kutoa kauli ya wazi na kuhakikisha usalama wa kiongozi huyo wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Pia walitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wadau wengine kufuatia ukweli wa jambo hilo na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii ama kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Na hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.